Niwaletee somo linalosema elimu yenye mafanikio. Elimu yenye mafanikio. Tuombe. Baba na Mungu wangu wa mbinguni, neno lako linatamani kusemwa katika eneo hili, tusaidie sana tuweze kuelewa neno hili ikawe lenye mguso katika maisha yetu. Ninaomba katika jina la Yesu, amen. Kitabu cha Mithali ile sura ya 4 na ile aya ya 13. Mithali 4:13, kama ambavyo limesomwa na msomaji wetu, linasema mkamate sana elimu. Ni fungu ambalo ni si geni sana. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Nikaangalia fasili nyingine ya Biblia, habari njema kwa watu wote. Wao waliandika, zingatia mafundisho ya hekima na usimwache aponyoke, mshike kwa makini, maana yeye ni uhai wako. Zingatia mafundisho ya hekima na usimwache aponyoke, mshike kwa makini, maana yeye ni uhai wako. Biblia inaweka uzito, inaweka msingi dhidi ya mafundisho ambayo yanatolewa. Tena anasema jitahidi asiponyoke. Ili asiponyoke, mshike kwa hekima, tena kwa umakini mkubwa. Kwa nini tumshike kwa umakini mkubwa? Kwa sababu yeye ni uhai. Ninapozungumza na wanafunzi, ninapoeleza maana ya uhai, ni sifa mojawapo ya kiumbe au kiumbe chochote ambayo ni hai. Ili uweze kuwa hai, lazima uwe na sifa. Hivyo unapofanya uzembe na jambo hili la kuponyoka, yawezekana ukakosa sifa za kuwa hai. Katika elimu, katika vyuo, licha ya kwamba elimu hutolewa, lakini bado kuna changamoto, kuna changamoto za kimaadili, lakini pia kuna changamoto za kutokujua au kutambua nini maana ya elimu ya kweli. Lakini habari njema ni hii ambayo natamani niwapatie. Biblia Takatifu haikosi kueleza umuhimu wa maarifa ya hekima na kuwa na elimu ya kweli inayotoa mizizi au inayozaa mizizi ndani ya roho zetu. Biblia Takatifu inaeleza habari za elimu. Hata Waebrania Waliwahi kusema juu ya elimu, elimu ni mafundisho. Elimu ni mafundisho. Kila fundisho ambalo linatolewa, hiyo ni elimu, na mafundisho hujenga, hutengeneza. Mara nyingine wakasema elimu ni hekima ya kiungu, hekima ya kiungu. Sulemani anamuhimiza mwanaye na kumwambia ashikilie mafundisho ya hekima, si tu maarifa ya kawaida, bali yale yatakayomwongoza kwa maisha bora. Hekima, mafundisho. Sulemani anatuambia leo sisi ambao tunaitamani kupata elimu au mafundisho, si tu katika viwango vya kiroho, bali elimu itusaidie kutuongoza kuwa na maisha bora. Hekima si kama ambavyo tunafahamu, bali hekima si tu kujua nini ufanye, nini uishi, nini ufanyaje, bali hekima si tu kujua tu kuishi kwa busara, bali ni kujua hekima bora inayokupeleka kuishi maisha bora. Na tuko hapa, kila mmoja tuko hapa, kila mmoja anatamani apate elimu ili iweze kumsaidia aende kuishi maisha bora. Kila mmoja anasoma apate maarifa ili aweze kwenda kuishi maisha bora, maisha ambayo yatamsaidia kutokana na elimu aliyoipata. Hivyo elimu sio pambo. Rafiki zangu, elimu sio pambo. Elimu sio pambo la kwenda kuweka ukutani ya kwamba hii ni elimu. Sio pambo, bali ni maisha. Elimu ni maisha, si tu ya kufaulu mitihani, kuwa na GPA kubwa, kuwa na ufaulu mkubwa, bali ni kufaulu maisha. Kama kuna kitu ambacho ninatamani kiweze kuwa msingi katika maisha yenu ya elimu au ya taaluma, elimu inapoonekana katika vyeti, katika karatasi, katika mitihani, ndivyo hivyo ikawe picha nzuri katika maisha yangu na maisha yako. Bali mbaya ni hii, unaweza ukawa na viwango vya juu sana vya kielimu, lakini ukakosa hekima. Unaweza ukawa na utaalamu mkubwa sana, lakini ukawa mpumbavu. Unaweza ukawa na PhD, unaweza ukawa na viwango vya juu sana vya elimu, unaweza ukawa na viwango vya juu sana vya utaalamu, lakini ukawa hauna hekima. Na kwa sababu unakosa hekima, inakupelekea kuwa mpumbavu. Maana hata Biblia inasema wapumbavu hudharau hekima na adabu. Hawa ni watu wanaojiona hawahitaji Mungu katika maisha au maamuzi yao. Nataka nikwambie rafiki, elimu yako bora, elimu bora ni elimu ambayo inatembea pamoja na Bwana.
Mithali au Sulemani anasema chanzo cha maarifa yote, chanzo cha ujuzi ni kumcha Bwana. Nataka niwaambie, hakuna raha ya elimu unapokuwa pamoja na Bwana. Hakuna raha unaoweza kusema kwamba inaweza ikajitosheleza pale ambapo unakuwa pamoja na Bwana katika masomo yako. Hasara ni pale ambapo unakuwa na elimu lakini Mungu hayumo ndani yako. Elimu hiyo inakuwa bado haijakamilika. Hata Mama White, Ellen White aliandika katika kitabu chake cha Education, elimu ya kweli, sura aya kumi na peji ya 13, peji ya 13 anasema elimu ya kweli haikamiliki kama haimjengi mwanadamu au mwanafunzi utu kamili kimwili, kiakili na kiroho. Elimu ya kweli haikamiliki kama haimjengi mwanafunzi au haimjengei mwanafunzi utu kamili kimwili, kiakili na kiroho. Mmoja anaandika, elimu ya kweli ni elimu ambayo inamsaidia mwanafunzi au mwanadamu kupata mafanikio katika nyanja zote, kupata mafanikio katika nyanja zote. Na kwa sababu sisi tumeamua kufungamanishwa pamoja na Kristo, tumeamua kukaa miguuni pa Yesu na kumwambia Mungu tusaidie katika elimu hii ambayo tunaipata katika taasisi zetu za kielimu katika nchi yetu hii. Basi tunapojifunza mambo mbalimbali ya kutukuza katika ujuzi na maarifa, basi sisi tulio watoto wako tusaidie tuweze kupata ufahamu wa kiroho. Mmoja anaandika kupitia kitabu cha Education, elimu ya kweli, peji ya 57, anasema wanafunzi wa chuo ni wito kutumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa chuo ni wito kutumiwa na Mungu kama watetezi wa ukweli, maadili na hekima ya kiungu katika kizazi chao. Nataka niwaambie rafiki zangu, tupo katika taasisi za elimu kwa ajili ya kutetea ukweli, wa kutetea maadili ya kimungu, ya kuonyesha hekima ya Mungu katika maisha yetu katika chuo. Ni tamanio langu ya kwamba tunapoendelea kuwepo hapa, sisi tuwe nuru, tuwe nuru katika jamii yetu, tuwe nuru. Waingereza waliandika vizuri katika paragrafu hii, anasema the greatest want of the world is the want of men who will stand for right though the heaven fall. Tunahitaji wanafunzi ambao wataweza kusimama katika kweli, hata kama watabaki wao wenyewe, hata kama watazongwa kiasi gani, bali waendelee kubaki kama wao, kama kielelezo cha Mungu katika jamii. Hata wanazuoni waliandika, Kuhusu elimu, John Wesley alisema hivi: elimu yako si kwa ajili yako tu, bali ni kwa ajili ya huduma kwa jamii. The improvement of understanding is for two ends. First, our own increase of knowledge. Secondly, to enable us to deliver that knowledge to others. Ndugu zangu wa TUCASA, tunapoendelea kuwepo katika taasisi za elimu, tunapoendelea kupata mafunzo mbalimbali, taaluma mbalimbali, jambo la msingi ni kutambua ya kwamba tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kutoa huduma katika jamii yetu. Na habari njema ni hii, tunapokuwa na watu wengi ambao wanamtambua Mungu, watu ambao wameiva katika nyanja zote tatu, tunatamani kuona huduma zao zikiwa tofauti. Tunatamani kuona huduma zao si za kawaida, bali wanapiga hatua moja mbele kwa ajili ya kumtangaza Yesu, ya kwamba yupo Yesu ambaye anaweza kaboresha maisha, anaweza katoa huduma zaidi ya hii ambayo mimi natoa. Martin Luther King Jr. alisema elimu ya kweli huunganisha akili na tabia. Hiyo ndio elimu ya kweli, si tu katika kufikiri namna ambavyo unaweza ukatengeneza mambo, namna ambavyo unaweza ukafanya kitu tofauti, bali elimu ya kweli huunganisha na tabia. Tabia, kuwa na tabia bora, hiyo ndiyo dhima au lengo la kuwa na elimu sahihi. Rafiki zangu, tunapofahamu haya, hatusemi ya kwamba elimu ya darasani si ya muhimu, lakini nataka nikwambie, unapofahamu hili, tambua ya kwamba bado Mungu anasema katika hicho ambacho natamani kukipanda katika maisha, basi jitahidi kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Maana kitabu cha Mathayo 6:33 anasema, tafuteni kwanza ufalme wangu na mengine yote mtapewa. Tafuteni kwanza ufalme na mengine yote mtapewa. Hiyo ni ajenda ya Mungu, kumfanya wa kwanza katika kila hatua ambayo mimi au wewe unatamani kuipita. Licha ya kwamba kuna changamoto, mambo huwa ni magumu, kila kitu kinakuwa kigumu, presha inakuwa kubwa, lakini haiondoi dhima ya kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu. Haiondoi, haiondoi. Na mwelekeo katika jamii ya elimu ambayo tunapata si nyingine bali unapotambua ya kwamba mimi Bwana amenibariki, mimi Bwana amenigusa, mimi Bwana ameniwezesha, mimi sikustahili, mimi si kwamba nina umaalumu au nina upekee fulani, bali haya ambayo nimeyapata ni kwa sababu ya neema yake. Mungu anatamani nikafanye jambo tofauti. Hivyo lenga huduma yako au taaluma yako au utaalamu wako kufanya kuwa na mwelekeo wa huduma. Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo 23:11 alisema, yeye aliye mkubwa wenu au kwenu na awe mtumishi. Nataka nikwambie rafiki, Nataka nikwambie rafiki, katika position yoyote ambayo utaishi kwayo, katika taaluma ambayo utaishi kwayo, tambua ya kwamba Mungu anataka uende kuwatumikia katika viwango vilivyo bora sana, kama Yesu mwenyewe alivyokuwa mwalimu bora, alivyokuwa mfundi bora, alivyokuwa mtu bora katika jamii, akajishusha na akaamua kuwatumikia wale ambao sisi tunaweza tukawaona hawafai, tunaweza tukawaona si kitu, tunaweza tukawaona hawana thamani yoyote, tunaweza tukaona ya kwamba wanapaswa wao ndio watuheshimu, watufanyie kile ambacho sisi tunaona ni bora. Bali Yesu alikwenda kufanya tofauti sana, tofauti sana. Ndio maana natamani wapatie wito mchana wa leo. Biblia inasema lolote fanyalo ifanyeni kwa moyo wote, kama Bwana. Kolosai 3:23. Lolote mfanyalo ifanyeni kwa moyo wote, kwa bidii zote. Kama wewe ni mwanafunzi, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo wote. Kama wewe ni kiongozi, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo wote. Kama wewe ni muumini wa TUCASA, wewe ni mwimbaji, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo wote. Tunatamani watu ambao tunafahamu siri hii, ambao ni Waadventista wa Sabato, kuwa watu wa jitihada, kuwa watu wa bidii, kuwa watu wa maksudi, watu walioazimu maisha yao, watu ambao wanatamani kufanya mambo makubwa, watu ambao wanatamani kufanya upekee. Maana lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo wenu, kwa bidii zenu zote, ili hata wanapotamani kusema ni nani ana uwezo katika somo la mathematics, ni nani ana uwezo katika uunganishaji wa umeme, ni nani mwenye uwezo katika masuala ya ushonaji, ni nani mwenye uwezo na bidii katika jambo fulani. Na kwa sababu miongoni mwao yupo Mwadventista Msabato ambaye anafahamu ahadi hii, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo wenu wote, aweze kutajwa miongoni mwenu, aweze kutokeza miongoni mwenu, na sifa zitaendelea kumrudia Mungu kwa sababu yeye ndiye Mungu ambaye ametuwezesha sisi. Mapenzi yangu ni kwamba miongoni mwa watu ambao watakuwa watu bora katika taasisi, katika jamii zenu, waseme hao Waadventista wa Sabato Ambao wamepata elimu zao katika vyuo mbalimbali, katika taasisi mbalimbali, wamekuwa ni watumishi wa tofauti sana. Na inawezekana kwa sababu nyie mmepata maarifa ambayo ni tofauti, mmepata true education, elimu sahihi ya kweli ambayo inamjenga mwanafunzi na kumwandaa kuwa bora katika nyadhifa mbalimbali za kiakili, za kijamii, hata za kiroho. Si kila taasisi au kila mwanafunzi hupata elimu hii ambayo hata Biblia inasema hii ni elimu bora. Hii ni elimu bora. Elimu bora ambayo itakuwa tofauti. Na kama kuna kitu cha thamani sana ni kutengeneza utofauti. Kutengeneza utofauti, kujibrand, kuwa na upekee. Hicho kina thamani kubwa sana katika maisha, katika dunia. Na inawezekana upekee huo tukaupata miongoni mwetu kwa sababu sisi ni wanafunzi tunaosoma huku tukimtambua Mungu wa kweli, Mungu ambaye ametoa ahadi zote ya kwamba tusimwache, tusifanye upuuzi wowote huyu elimu akaondoka, maana yeye ni uhai wetu. Elimu si pambo, bali elimu ni njia ambayo inakupelekea kuwa na maisha mazuri. Jioni ya leo, mchana wa leo, wangapi wanasema Bwana, natambua ya kwamba mimi ni mwanafunzi. Ninatambua mimi ni mwanafunzi, lakini bado ni ya changamoto. Lakini natambua ya kwamba mimi ni mwanafunzi, bado natamani kufika pale ambapo ninatamani nifike, bado hujafika. Lakini inawezekana kwa sasa si mwanafunzi, ila unatamani katika maisha siku moja nipate fursa nami ya kusoma jambo fulani, ili nami niweze kuwa na utaalamu au ujuzi ambao unaweza ukanisaidia jamii, ukasaidia jamii au taifa lako. Lakini wapo wazazi miongoni mwetu ambao nao wanapitia wakati au kipindi cha kusomesha watoto wao, ndugu zao katika taasisi zingine za elimu. Wako. Ni wakati ambao tunatamani kumwomba Mungu ili yeye aweze kusaidia, kwa sababu amesema tushike tena kwa umakini, si tu kushika, bali kwa umakini sana sana, ili li jambo linaloitwa elimu lisiponyoke, lisiponyoke. Waweze kusimama tuweze kuomba pamoja. Hakuna wakati ambao tunatamani kupata elimu ambayo ni elimu ya mafanikio, elimu yenye mafanikio katika maisha yetu. Na kwa sababu Mungu mwenyewe amesema Tunapomcha yeye, yeye anatupatia maarifa na hekima, na maarifa hayo ndiyo elimu. Na elimu, Mungu amesema yeye hatamfanya mtu kuwa mkia, bali atamfanya kuwa mshindi. Na tamanio langu ni hili, miongoni mwetu tuwe washindi katika taasisi zetu za elimu. Kama ni Dogeza tuwe washindi. Kama ni VETA Kasulu tuwe washindi. Kama ni FTC tuwe washindi. Kama ni TTC Kasulu tuwe washindi. Kama ni Kabanga tuwe washindi. Na inawezekana kwa jina la Yesu. Inawezekana ikiwa tu tutaamua kutoa juhudi zetu kwa Bwana na kutoa muda wetu ili tuweze kufanya mambo makubwa ambayo akagusa maisha. Mungu atubariki. Na ana uwezo. Tuombe. Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu ambaye umetupatia elimu. Wewe ni Mungu ambaye umetupatia nafasi hii ya kusoma na kufika hapa. Nasi tumesimama katika jengo hili, kwanza tukikushukuru sana kwa nafasi ya pekee, kwa upendeleo huu mkubwa ambao umetupatia. Sasa Bwana, nawaombea watumishi wako vijana hawa, nikikusihi sana wasaidie katika elimu yao, wapatie elimu bora, elimu ambayo itakuwa na mguso katika maisha na jamii itakuwa. Lakini Mungu, ninaombea changamoto zao. Wapo wenye changamoto za kiuchumi, wapo wenye changamoto za kihisia, wapo wenye changamoto za ufaulu katika masomo yao. Baba wa mbinguni, nakusihi sana, wapatie ushindi katika changamoto zao, wafanye kuwa washindi, wafanye kuwa wapekee, wafanye kuwa wenye mguso na baraka katika jamii inayowazunguka. Ombi langu Baba, ninawaweka wakfu katika mikono yako, nikikuomba watu kaza hawa wakawe baraka katika vyuo na taasisi ambazo wanasoma kwazo, kawafanye kuwa nuru, wakakutangaze wewe, na hatimaye watu wengi wakafahamu kweli na kuvutwa kwako, tunapojiandaa kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Baba, wapo wazazi wamesimama ambao wanapambana kusomesha vijana wao, nao pia Bwana akawabariki. Bariki vijana wao popote walipo, uwawezeshe, uwapatie hitaji. Lakini wapo watu hapa ambao wanasema, Mungu, nami pia natamani siku moja, kama sio kuja VETA, kwenda FDC, kwenda Kasulu TTC, Kabanga na vyuo vingine wakasome. Baba, fungua njia, fungua njia Kristo. Kama ni uchumi, fungua uchumi wao, ili Yesu kikupendeza, nao pia wakapata elimu hii, ili waende kulisaidia taifa lao. Ninamwombea mkuu wa chuo pamoja na familia yake. Amekuwa baraka mkubwa katika taasisi. Ameamua hata kukana vijana wake pokea ugeni huu katika eneo hili. Yesu Kristo kambariki, kampambanie katika changamoto zake. Lakini Mungu ikupendeza, endelea kumpandisha katika viwango vya juu ili aendelee kulitumikia taifa hili kwa weledi mkubwa sana. Niseme nini Bwana? Wapo viongozi ambao wamejipatia kwa ajili ya kundi hili la TUCASA VETA. Yesu Kristo nenda kawasimamia, kawafanye kwa mfereji bora, ili kuanzia katika mikono yao Chama hiki kikakue na kuongezeka maradufu na kikawe kituo bora cha mishonari hata pale ambapo tutarejea mara ya pili. Tunapoahirisha ibada hii, ninaomba Yesu ukatubariki, usituache kwa kupungukia, ukatuguse katika mahitaji yetu. Ndivyo ambavyo ninaomba katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Bwana aweze kuwabariki.